Leo nataka nikufundishe kusuka knotless na nitaanza kwa kupaka jeli yangu ya Soft and Free kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kupaka jeli na nimekuwa nikipata message nyingi, watu wanahitaji wafanyakazi, wengine wanahitaji kazi. Hebu kwa wewe ambaye upo Tanzania au nje ya Tanzania, aidha unahitaji mfanyakazi, comment hapa chini kwenye video unapopatikana na unahitaji mfanyakazi wa namna gani. Na wewe pia ambaye unahitaji kazi ya saluni pia comment hapa chini, then mkimechi mna uwezo wa kuwasiliana, then mambo mengine yakaendelea. Mimi ni Farida Othman. Tuanze kwa kusuka knotless. Nimegawa kibutu changu katika sehemu tatu hivi kama ambavyo unaona. Nitahakikisha jeli yangu imeshika upande wa chini vizuri, na hii mistari ambayo ninaigawanya mitatu iwe imenyooka vizuri. Baada hapo nitaanza kusuka knotless yangu hivi ambavyo unaona. Kama kawaida kwenye kuongeza nywele yetu nitakwenda kuongeza rasta hii hapa. Nikiongeza rasta ni kidogo tu, nitaongeza rasta yangu, nitasuka mara ya kwanza, alafu nitasuka mara ya pili, then nitaenda kuongeza rasta nyingine. So ukishaongeza rasta, kisha kwanza unasuka mara ya kwanza, mara ya pili ndio ukaongeze rasta nyingine. Na kama umenotice knotless yangu mimi knotless ambayo ime relax, sijaikaza, imelegea, imepata muonekano ambao ni mzuri kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kusuka usukaji huu na ukapata muonekano ambao ni mzuri, au tuna uwezo wa kukaza tukapata ule muonekano ambao siku nyingine tumekuwa tukisuka kawaida. Zingatia kuongeza rasta ni mara ya kwanza, mara ya pili utasuka na kuongeza rasta nyingine. Lakini pia kama unahitaji rasta au knotless iwe kubwa zaidi ya hapa, ina maana uongezaji wa rasta pia utaongeza size, itakuwa ni kubwa zaidi. Naomba nikwambie kwamba karibuni sana Farida Beauty Academy. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza mambo yote ya saluni, tunafundisha kozi nzima ya saluni kwa ujumla. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Una uwezo wa kuja kujifunza hata kama huna idea yoyote, hujui kusuka, hujui chochote, hujui kufanya makeup. Tunawakaribisha kwenye madarasa yetu, tutakufundisha vizuri na utaondoka ukiwa unajua. Na tunawapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7, form 4, form 6, chuo, mama wa nyumbani. Yes, huna kazi yoyote, unahitaji kujifunza, njoo jifunze, usikae tu nyumbani na aliyekuwa huna ujuzi wa aina yoyote. Sasa ili kuifanya nywele yangu mimi relax zaidi, kwenye kusuka upande wa chini sitosuka kinyume nyume, nitaibinjua, nitasuka upande wa mbele. Nadhani watu wengi mmezoea kusuka staili hii ya upande wa mbele. Kama umenotice, nywele yangu mara ya kwanza nilianza kwa kuigeuza, alafu upande huu mwingine nikaisuka kwa mbele kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia. Kuna wale ambao mna tabia ya kuruka video, sasa nadhani leo tutakuwa tumechanganyana. Unaruka unakuta nilishageuza nywele, naendelea kuisuka kidogo, itakuwa ni changamoto. Sasa yes, kwa hiyo nitaisuka ku relax mpaka upande wa chini kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Naomba niwakumbushe kwa wale ambao mnahitaji wafanye kazi, hakikisha una comment hapo chini na sehemu ulipo, mkoa ulipo. Yes, itakuwa ni rahisi. Kwa wewe ambao unahitaji kazi pia, hakikisha una comment hapo chini. Mmeona mna match, mnaweza mkaenda DM mkapeana namba za simu. Cha muhimu muwe tu watu waaminifu. Mkapeana namba za simu mkaendelea kusongesha gurudumu. Yes, kwa sababu kuna wakati mwingine unatuma message labda kuna mikoa mingine, location nyingine labda sina mtu. Kwa ndani ya comment hizi tunaweza tukapata kazi na tukapata wafanyakazi. Hii ni baada ya kuisuka nywele yangu. Umeona ilivyokuwa na muonekano mzuri. Nikisema macho yake nadhani unaona macho yake yalivyokuwa ni mazuri. Final touch yake ni kama hii hapa. Sasa una uwezo wa kuibana nywele style nyingi, mimi nimeiachilia. Na uwezo wa kuibana, naweza kabana kidoti, naweza nikafanya chochote ambacho najisikia. Jina langu ni Farida Othman, karibuni sana Farida Beauty Academy. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na magrupu yetu ni bure kabisa. Ingia YouTube, hakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha njoo na screenshot ya WhatsApp, nitakuunga kwenye magrupu yetu. Asante na karibuni.